Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho alikizungumza Harmonize. Nadhani moja kwa moja utakuwa unakumbuka siku chache zilizopita Harmonize bwana alizungumza maneno ambayo yaliibua maswali mengi sana kwa watu, wadau wengi sana walishangaa. Walishangazwa na vitu ambavyo Harmonize alikuwa anavizungumza akiwa anadai kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, kitu ambacho watu wengi sana walijiuliza kwamba jamaa kwa nini alifanya hivyo? Ni kwamba anakuwa analeta masiara au yuko serious? Na kama yuko serious basi anapaswa kufahamu kwamba amefanya makosa, na watu wengi sana walijaribu kumweka sawa, na moja kati ya watu ambao walijaribu kumweka sawa Harmonize alikuwa ni Mwijaku. Mwijaku alikuwa ni moja kati ya wadau ambao waliruka live na Harmonize, wakamwambia kwamba unakosea, wakamtolea mpaka vifungu vya Qurani, wakalinganisha na baadhi ya maneno ambayo yameandikwa katika dini ya Kikristo pia, kumuelewesha tu kwamba anakosea. Lakini Harmonize bwana ni kitu ambacho alionekana kama vile hajarekebisha chochote. Yani ni kwamba Harmonize alibaki katika msimamo ule ule akidai kwamba yeye alichokisema sio kwamba amesema direct au amejaribu kumfananisha Mungu na mwanamke, ni kwamba tu yeye amesema tu kwamba huenda Mungu ni mwanamke. Sasa bado akamwambia kwamba hata hivyo pia bado uko kwenye makosa ukizingatia kwamba wewe ni kijana wa Kiislamu. Akaelezewa kuhusiana na historia jinsi ilivyo, binadamu wa kwanza kabisa kuumbwa aliumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, na Mungu alimuumba kwa mfano wake, na binadamu wa kwanza alikuwa ni mwanaume, ni Adamu. Kwa hiyo moja kwa moja uwezo ukasema kwamba Mungu ni mwanamke iwapo kama mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni kwa mfano wa Mungu na alikuwa ni mwanaume. Umeona bwana? Sasa na pia vile vile ukizingatia kwamba mwanamke aliumbwa kwa mujibu wa vitabu kwamba mwanamke aliumbwa kutoka kwa Adamu, yani ubavu wa Adamu ndio ulitumika kumuumba mwanamke. So still, kwa hiyo ukizingatia hiyo mantiki, obviously utakuwa unaelewa kabisa kwamba Mungu kama binadamu wa kwanza aliumbwa kwa mfano wake basi ni Adamu, na Adamu alikuwa mwanaume, so obviously huwezi ukasema kwamba Mungu ni mwanamke kivyo vyote vile. Lakini Harmonize bado alibaki kwenye hiyo hiyo point. Sasa leo bwana, mashehe wamekuja juu na wamechukizwa vikali na kitu ambacho alikizungumza Harmonize. So kuna shehe hapa ametoa ujumbe wake kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amekuwa akivizungumza huko mitandaoni baada ya kudai kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Nataka hapa umsikie kwanza shehe mwenyewe. Anamtambua Harmonize kwamba ni kijana ambaye anaimba music hapa Tanzania, lakini pia vile vile anafahamu kwamba ni kijana wa Kiislamu. Sasa anaelezea, lakini kwa kiufupi ni kwamba shehe amesema kwamba Harmonize ni kafiri, yani hayupo kwenye Uislamu, hayupo kwenye Ukristo. Maneno aliyozungumza ni makosa makubwa, yanatakiwa akasilimu tena kama iwapo anataka kuendelea na dini ya Uislamu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka umsikize shekhe hapa.
Hii ni mwanamuziki anaitwa Harmonize. Katika mambo ambayo aliyoyaongea, hii ni kufuru tosha kabisa.
Umeona eh? Aha. So hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Hata hapa pia Trend TV tulikuletea update kuhusiana na maneno ambayo Harmonize ameyazungumza kwamba ni kufuru mbaya mno. Bwana, ukizingatia kwamba watu wengi sana tunafahamu, of course kiserikali wanasema kwamba haki sawa kwa wote, lakini ukirudi kwenye vitabu vya dini ni kwamba inaeleweka kabisa kwamba mwanaume alikuwa superior kwa mwanamke. Yani katika viumbe ni kwamba inafahamika kwamba wanawake ni viumbe dhaifu kwa mujibu wa vitabu vya dini. Na ndo maana hakuna nabii wa kike. Unaelewa? Hakuna nabii wa kike. Je, unaweza ukajiuliza pia upande wa malaika, kuna malaika wa kike? Kwa hiyo vitu vinajieleza vyenyewe. Sasa ndo maana shekhe hapa hakutaka kukwepesha, akanyosha moja kwa moja kwamba alichokifanya Harmonize ni kufuru kabisa.
Anasema bila uoga, bila wasiwasi, bila hofu ya kwamba anahisi kwa namna jinsi ambavyo ilivyo kwamba huenda Mwenyezi Mungu akawa ni mwanamke.
Huenda kwa nafasi kubwa sana Mwenyezi Mungu akawa mwanamke.
Hapo hapo
Unaona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Harmonize ni kweli alisema hivyo, na shekhe amerudia kwamba anadai kwamba Harmonize amesema hivyo kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Lakini hakuishia hapo, Harmonize akagusa mpaka akasoma mpaka aya ambazo zipo katika kitabu cha Qur'an kuhusiana na swala hilo. Unaelewa? So mambo ni yale yale.
Anasema ingawa katika vitabu vya dini sisi tunajua Mwenyezi Mungu hafanani tena, akasoma qul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hafanani.
Yeah, so kama ulikuwa hujui, labda wewe ni Mkristo, hii ni aya ya ambayo ipo katika Quran, ambayo aya hii ukiitafsiri inazungumza kwamba Mungu hajazaliwa, hajazaa. Umeona? Hafanani wala hafananishwi na kitu chochote. Yaani ni aya ambayo imemtukuza Mwenyezi Mungu kwamba hafanani wala hafananishwi na kitu chochote. Kwa hiyo mpaka hapo ukizingatia hiyo mantiki pia vile vile ni kosa kitendo ambacho amekizungumza Harmonize.
Kulingana na kitabu vya dini vinavyosema kwamba Mwenyezi Mungu hafanani wala hafananishi. Posti yangu ikiendelea kusema hivyo. Sipingani na vitabu vya dini vinavyosema kwamba Mungu hafanani wala hafananishi. Kwa sababu vitabu vyote vinasema, tunaweza kusomea na aya qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kama wewe umeweza kusoma ukasema Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, kwa nini unasema huenda? Maana yake imani yako ina udhaifu, na maana yake ya kwamba ukiwa katika hali ya huenda huenda huenda, wewe sio Muislamu, wewe ni kafiri wa kawaida katika hali ya namna moja au nyingine.
Tumeamini
Umeona? Kwa hiyo kwa Sheikh hapa ameenda kwa vipengele kabisa taratibu, nadhani utakuwa umemsikiliza na umemuelewa akiwa anaelezea kwamba Harmonize amekuwa akiwa hana msimamo thabiti, kwamba amebaki tu akiwa anasema kwamba huenda hivi au huenda vile, lakini at the end of the day ni kwamba inaonyesha kwamba yeye hayupo kwenye Uislamu wala Ukristo. Ndio maana amekuwa akijiuliza au akiwa anazungumza maneno kama hayo kwamba huenda na vitu vingine kama hivyo.
tangu tukiwa tunakuwa, ukienda kanisani, ukienda msikitini, Mungu Baba, Mungu Baba, tuko tunaamini hivyo.
Kwanza sisi tukwa tumwambie katika Uislamu au katika dini tukufu ya Kiislamu na misikitini hakuna Muislamu hata mmoja alokaririshwa Mungu anaitwa Mungu Baba. Hakuna Muislamu hata mmoja alokaririshwa katika hali za namna hiyo. Hujulikani ni Muislamu, hujulikani ni Mkristo. Leo upo kanisani, kesho uko msikitini. Sasa
Umeona? So Ustaz amezungumza hivyo, Sheikh hapa amesema hivyo kwamba ni kwamba hata kwenye Uislamu hakuna hayo maneno ya kusema kwamba Mungu Baba, hatujawahi kuzungumza hivyo, ila tu haya yanakuwepo kwa upande wa Wakristo, ndo wanasemaga kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Roho, Mwana na Nafsi. Umeona? Umeona, kwa hiyo kuna kuwaga na hivyo vitu kwa upande wa Wakristo. Kwa hiyo kwa upande wa Waislamu hayo mambo hayapo kabisa. Na Sheikh akaongezea kwa kumalizia kudai kwamba labda bangi anazovuta Harmonize ndo kitu ambacho kinapelekea au anazungumza vitu kama hivyo, inasemekana, lakini kwa mujibu wa Sheikh hapa.
wewe ni mtu wa namna gani? Yaani anataka kujua Mungu yupoje yupoje, hujielewi. Na inawezekana ikawa bangi unazovuta pia zimeenda mahala pabaya.
Kwa nini usiwaze Mungu?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na hivyo ndivyo ambavyo Sheikh hapo amezungumza kuhusiana na hili sakata la Harmonize kumfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke. Sasa nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kuna mtu hapa anaitwa Koda Braxi 2020 anasema kwamba Waislamu wangenyamaza hili swala, ningeshangaa sana. Okay, kwa mtu anasema kwamba hawa kwa kukuza mambo hawajambo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shela tu anasema kwamba bwana, naomba Allah atuonyeshe mfano kwa huyu mbwa iwe funzo. Watu washaanza kumwombea mabaya kijana Konde Boy. Okay, Savimbi underscore Madevu anasema kwamba bwana, huyu dua tu zinamtosha kumshikisha adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna mtu mwingine hapa amekuja anaitwa Mike Starboy amekuja amecomment ameandika kwamba da, mjomba Mchumali bangi zinampeleka pabaya. Huyu hapa ni Masudi Sultani anasema kwamba wapo kazini hao na bosi wao shetani. Kwa mtu hapa anaitwa Hasani Saida 14 anasema kwamba da, astaghfirullah, laana za Mwenyezi Mungu zimfikie huyu kijana bwana, watu wanamlani Harmonize kwa vitu ambavyo amevizungumza. Huyu hapa anaitwa Platinum Fubu anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vijana mitandao inawaharibu ukichanganya na pombe. Kwa mtu amesema kwamba huyu ni kafiri wa kawaida kabisa. Kwa mtu amesema kwamba bwana laanatullahi. Kuna mtu amesema bwana bangi zinampeleka mbali sana huyu jamaa. Bwana mdogo acha haya mambo. So Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kaka, kama ulikuwa unatafuta kiki ungefanya kitu kingine, lakini usingegusa huu upande. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huko mitandaoni sasa hivi mashehe wameanza kuzungumza au kutoa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho alikizungumza siku chache tu zilizopita kijana Harmonize Konde Boy. So ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.